Tukiwa ndani ya Mwanza pia tumeweza kukutana na washiriki wa Maisha Plus msimu wa 3, ambako mimi nilikopo nao kijijini hapa, kaka yangu Venance Mushi. Namkumbuka vizuri sana, alikuwa kaka yangu huyu kijijini. Mama yetu alikuwa mmoja, alikuwa anaitwa Sister Martha, unakumbuka hiyo?
Exactly. Nakumbuka.
Alafu huyu hapa anaitwa Zuwena Hamadi. Yaani sijasahau majina, huyu hapa anaitwa Zuwena Hamadi, lakini hapa kijijini kwa namuita Dashu. Uongo kweli?
Kweli kabisa.
Tulikuwa tunakaa nyumba moja. Kwa hiyo mimi hapa mtu kati kama ambavyo nimekaa katikati hivi hivi unavyoniona.
Kiukweli Maisha Plus imenifanya niwe mtu mwingine kabisa. Kwanza uthubutu. Sasa hivi siogopi kitu chochote. Yaani nimekuwa mdada mwingine kabisa. Yaani nimekuwa mjasiriamali mkubwa. Tulivyokuwa Maisha Plus tulijifunza vitu vingi. Kwanza tulipewa shilingi 30,000 tutumie kwa muda wa miezi mitatu. Yaani sasa hivi nimekuwa mbaili, mtu mmoja mbaili sana. Hela yangu naiona chungu. Situmie hela ovyo ovyo. Na ndio maana imenijenga. Nafanya vitu.
Okay, kiujumla Maisha Plus mimi kama mimi imenisaidia mengi sana. Mojawapo imenijengea ujasiri ambao leo hii nimekuwa mjasiriamali japokuwa nafanya kazi, lakini vile vile nafanya shughuli zangu ndogo ndogo kwa sababu ya Maisha Plus ilinijengea ujasiri kama huo. Hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo Maisha Plus imenisaidia mimi kama mimi. Lakini viko vitu vingi vingi vingi, lakini Maisha Plus vile vile imenisaidia kujenga familia. Kupitia Maisha Plus season 3 nimepata mke. Lakini nilikuwa baada ya kutoka kijijini cha Maisha Plus. Kwa leo hii na familia yangu na mke wangu kupitia Maisha Plus.